Afisa mkuu wa ujasusi nchini Ukraine ameuawa kwa kupigwa risasi mchana kweupe mjini Kiev. Hii ni kwa mujibu wa maafisa ambao wameeleza. Afisa huyo wa huduma ya usalama ya ndani ya Ukraine alipigwa risasi kadhaa kwenye eneo la kuegesha magari baada ya mtu mmoja ambaye bado hajajulikana aliyemkaribia na kumpiga risasi kisha akatoroka eneo la tukio. Kanda za video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha jinsi tukio hilo lilivyotokea, lakini shirika la kijasusi halikumtambua. Shirika hilo halikuweza kutambua mwathiriwa, ingawa vyombo vya habari vya Ukraine vimemtaja kama Kanali Ivan Voronich. Huduma ya usalama ya ndani ya Ukraine inahusika kikamilifu na usalama wa ndani na kupambana na ujasusi, lakini tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mnamo mwaka 2022 imehusika pakubwa na mauaji ya mashambulizi ya hujuma ndani ya Urusi. Hata hivyo, inaelezwa kwamba katika wakati huu kumekuwa na vifo vya makamanda pamoja na majasusi wa ndani na hata wale wa nje. Hata hivyo, inadaiwa kwamba ni kazi kubwa ambayo inafanywa na makomando kutoka nchini Urusi na hata majasusi pia wa Urusi. Majasusi hao ambao inadaiwa wapo kwa wingi nchini Ukraine wanaendesha shughuli za kijasusi ambazo zimekuwa zikiwashughulikia baadhi ya makomando ambao pia ni sehemu katika ujasusi ambao wamekuwa wakihusika na kufanya mashambulizi ndani mwa Urusi, lakini pia wamekuwa wakijihusisha na namna ya kujua ni jinsi gani ya kuweza kudungua makombora ya Warusi. Kadhalika, moja kati ya jambo kubwa ambalo Urusi imelifanya ni kuhakikisha inakuwa na watu wengi zaidi ndani ya Ukraine ili kujua taarifa nyeti ambazo zinaendeshwa katika taifa hilo la rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Zelensky katika nyakati tofauti tofauti amebadilisha baadhi ya makomando pamoja na baadhi ya viongozi katika idara za kijasusi kutokana na kile ambacho anaamini kwamba baadhi ya watu katika idara wamekuwa wakitoa taarifa nyeti za serikali, na kuna nyakati ilikuwa baadhi ya majasusi wa nchini Urusi walikuwa na mpango wa kuhatarisha maisha ya Volodymyr Zelensky, na ndio maana Zelensky katika nyakati fulani hakuwa na imani na baadhi ya majasusi wake, na ndio maana aliamua kufanya baadhi ya mabadiliko katika sekta hiyo ya ujasusi. Baadhi ya wachambuzi wameenda mbali kuona kwamba pengine jasusi huyu aliuawa na watu wa ndani, kwa maana ya watu wa Ukraine, na hata aliyemshambulia kwa risasi hakujulikana mpaka wakati huu kwamba ni nani, ingawa baadhi husema huenda ikawa ni sehemu ya ujasusi wa Urusi uliofanya kazi hiyo, lakini wengine wakisema kwamba huenda pia ni ujasusi wa ndani kutokana na baadhi ya taarifa ambazo majasusi hao wamekuwa wakizitoa kwa upande wa pili. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.